Jamani, salama. Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu ya alaikum salam ya mpo?
Tupo bwana, karibu sana.
Mnachimba mchanga nini?
Sasa mchanga.
Eh,
Sisi wahanga.
Wahanga wa nini tena? Kuna mafuriko huko?
Wahanga wa
Mafuriko sio kama haya mheshimiwa. Haya nayo mafuriko haya.
Yapi haya?
Haya mafuriko haya.
Tena mafuriko kupita.
Shida nini?
Shida tunachimbwa.
Mnachimbwa. Wapi?
Wanachimba ardhi. Mwenyewe watu wanachimbwa, kuna hapo, kuna hayo mengine huko watu wanalia.
Wewe unaishi wapi?
Tunaishi chimbo la hapo.
Wewe nyumba yako iko wapi?
Ipo huko karibu na chimbo.
Twende moja, twende moja moja. Wala msiwe na hofu. Sisi watu tumekuja huko. Kwanza wananchi wote na wakazi wa hapa poleni sana. Mimi sikuwahi kufika hapa. Hili kinachofanyika ni uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Sawa? Kennedy, wale mliowapiga faini na waomba kesho waje ofisini. Aje huyo White na nani mwingine?
Kwa huku kwa upande wetu alikuwa anachimba White Filbert Share, ambaye ni Filbert Share.
Filbert Share. Na huyo dada anaitwa nani? Maria, mwambie aje.
Lakini kuna mzee Steveni, kuna Oscar, kuna Majinusi, kuna pale ni Mkuranga.
Mzee Steveni, Oscar, Majinusi,
Sasa mkuu, kwa sisi kwa unajua mara ya kwanza walipokuwa wanachimba katikati ya mpaka wa Mkuranga na Kisarawe, huku kwetu walikuwa wanachimba Filbert Share. Ndio maana hata last time tulikuwa na mtendaji na nini, tulikuja hapa tukawasimamisha. Baada ya kukuta distance waliochimba kutoka kwenye makazi ya watu ni ndogo sana, tukamsimamisha na tukamuita ofisini.
Alikuwa na kibali.
Alikuwa na kibali cha Mkuranga. Ndio maana tulipompiga faini tukamwambia bwana, huku sio Mkuranga, huku ni Kisarawe. Tukamsimamisha akaacha kazi, akaja ofisini tukampa maelekezo, akarudi kwao Mkuranga. Huku tukasema kwa upande wa Kisarawe hatutaki machimbo kwa sababu tushakaa chini tukakubaliana na Omboza, hatutaki machimbo tena, yashakuwa maeneo ya makazi. Labda kwa issue tu ya Mbezi kwa sababu kwa shachimba muda ni kufanya urejeshwaji wa eneo lifanye kwa matumizi mengine. Kwa hiyo hapa kwa Filbert Shee ndio tulimsimamisha tukamwambia aje ofisini, na huku kwetu akaacha kuchimba. Kama alikuwa anachimba mkuu ni ule muda ambao sisi hatupo nje ya kazi, labda usiku kama anavyosema, lakini huku kwetu tushasimamisha kwamba asiendelee na uchimbaji.
Sasa hivi pale hawachimbi tena hapo.
Wanachimba.
Wanachimba mkuu. Hapa nenda kuangalia alipokusanya mchanga.
Sasa tukubaliane kitu kimoja. Nani Omboza yeye? Mimi niwaombe. Sawa? Bila kufanya vurugu yoyote. Kumpiga mtu wala nini, sawa? Gari ikija pale kuchimba msiruhusu iondoke. Mimi sitaki tuzuie eneo la Mkuranga. Tukisema wasichimbe na mimi nitashtakiwa kwa sababu kule kuna mpaka. Sisi mpaka wetu si ni nyumba hii hapa ya, hebu sogea hivi. Sogea hivi godi. Ah, kwenye mwembe, si mnaona ule mwembe? Huo ndo mpaka wetu, mnauona? Ile nyumba ambayo iko uchi ile ile. Mnaiona ile na ule mti? Hilo ndilo eneo la Kisarawe. Mbele ya hiyo sio la kwetu. Tumeelewana? Anayeingia kuchimba huku kote nipigieni simu. Kwa hapa tutaongea na polisi kata. Mtendaji wa kata hapa ni nani?
Ali Hamza.
Alikuwa vipi?
Uchaguzi.
Kasimiri. Naomba hapa uone namna yoyote kuweka ziara ya mara kwa mara ili mtu anayechimba hapa bila kibali tumkamate. Tukimkamata hapa mmoja mmoja, hata kama wale wamevuka, akija huku pap kwe tatizo lenu kuwa mnaga kifua, nitumie ujumbe, mwambie DC yupo. Tukimkamata hapa atawalipa yote hapa, yeye atalipa. Greda litoki, tunalipeleka wilayani. Umenielewa? Akivuka kile tu kile kijumba kile, nitumieni ujumbe hata saa 8 usiku sitakuja.